Karibu katika simulizi hii inayoitwa Maisha Nisiyotarajia, ikiwa ni season ya pili na hii ni sehemu ya 8. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Maria akiwa kwenye bajaji anaelekea Ubungo. Ghafla hali yake ilibadilika na alionekana kupoteza fahamu. Je, nini kilichoendelea? Basi karibu. Ndipo ghafla Maria alianza kuhisi kizunguzungu. Na kutokana na mawazo mengi aliyokuwa nayo na zile hasira zilizomtawala, ukiangalia na hali yake ya ujauzito ule, tangu alivyokula jana asubuhi hakula chochote kile. Maria alianza kuhisi kizunguzungu na baada ya muda alipoteza fahamu na kudondoka huku akiegemea upande wa dereva. Dereva yule aliweza kusikia ile sauti ya kitu kuanguka. Alipogeuka alishangaa kumwona Maria amedondoka. Ilibidi apaki kwanza bajaji yake pembeni na kutoka upesi kwenye bajaji hiyo alielekea siti za nyuma na kumuinamia Maria, maana alikuwa ameanguka na kuegemea vibaya sana. Alimkalisha vizuri huku akimuita. Aisewe dada. We dada, amka, nini tena? Dada. Dereva yule baada ya kumuita sana Maria hakujibu chochote kile. Akajua tayari Maria amepoteza fahamu. Na kwa kuwa walishakaribia maeneo ya Riverside, kituo cha kuelekea Ubungo, dereva yule aliona aulize kwa wenyeji wa maeneo yale hospitali iliyopo karibu na maeneo hayo. Na baada ya kuelekezwa, dereva yule bajaji akaiwaisha bajaji yake kuelekea hospitali. Na baada ya muda aliweza kufika hospitalini hapo. Dereva huyo wa bajaji alishuka na kwenda kuita madaktari wa hospitalini hiyo waje wambebe. Madokta walitoka na machela huku wakimuinua Maria kutoka kwenye bajaji ile na kumweka kwenye machela kwa ajili ya kumwaisha wodini. Na kutokana na hali yake waliona wamtibie haraka haraka Maria kuhakikisha anakuwa salama yeye pamoja na mtoto wake aliyopo tumboni. Baada ya muda kidogo, dereva yule aliweza kuitwa na mmoja wa madaktari kwa ajili ya majibu. Dereva yule alimweleza dokta ya kwamba dada huyo ambaye ni Maria yeye hamjui. Kwa kijana, unasema kwa huyu mgonjwa wewe ulikuwa tukimpeleka Ubungo ila humjui? Aisee, ndio dokta, simjui huyu dada, ila huwa namuonaga mara nyingi sana anakuja pale kijiweni kwetu kwenye bajaji, na anapanda bajaji. Yeye anakaa Mbagala na mimi ni mkazi wa kule kule Mbagala, ila tu sijui anapokaa ni wapi. Lakini dokta, yeye alikuwa anataka kwenda Ubungo ili aweze kusafiri, maana nakumbuka aliniambia nimpeleke sehemu wanapopanda magari yanayoenda mikoani. Sasa itakuwaje? Na ndugu zake tujue ni kina nani? Hili ni tatizo kubwa sana. Na ukiangalia huyu ni mgonjwa, ni mjamzito na mimba yake imeshakuwa kubwa. Unajua dokta, mimi lazima nikubali huu msala ni wa kwangu. Yule dada amezimia kwenye bajaji. Ila ningeomba dokta tusubiri atakapoamka basi tutajua vya kumuuliza. Basi baada ya maongezi yale masaa yalizidi kwenda. Ikiwa imeshafika saa 5 za asubuhi, mule wodini Maria naye ndo alikuwa akirejesha fahamu zake. Aliamka, lakini alishangaa kujikuta yupo hospitalini pale. Wakati huo dokta na dereva yule bajaji waliingia wodini humo. Jamani, imekuwaje niko hapa? Saizi nilitakiwa niwe Ubungo kuelekea nyumbani kwetu Tanga. Inakuwaje niko hapa? Ni kweli dada, lakini ulizimia kwenye bajaji yangu na mimi nikakuleta hapa. Kwani dada huna ndugu yeyote ambaye ukimpigia simu sasa hivi anaweza kuja kukuchukua? Sina ndugu yeyote mimi. Nahitaji kwa sasa kuelekea Ubungo nikapande basi nirudi kwetu nyumbani. Nachukia kabisa kukaa hapa, nachukia. Sawa dada, lakini kwa hali yako hiyo huwezi kuondoka peke yako. Mpigie hata ndugu yako wa karibu aweze kuja hapo hospitalini. Na pia hapo ulipo umepoteza nguvu, yaani hujala kwanza, na ukiangalia wewe ni mjamzito. Ngoja kwanza niwaagize watu kwanza wakulete chakula ili upate nguvu dada.
Shukuru sana. Ila dokta, mimi mbona sijisikii kula? Na ninaye ndugu yangu mmoja, nadhani nitaongea naye aweze kuja kunichukua. Maria alipatiwa simu yake na dereva yule bajaji, na Maria alitafuta namba moja na kupiga. Halo, Getruda.
Halo, nani wewe?
Mimi ni Maria, umeshanikumbuka?
Ndiyo Maria, yaani nisamehe sana kwa kutokukumbuka. Simu yangu ilijistore na namba zote zilifutika. Haya, niambie Maria, mzima lakini?
Mimi wala sio mzima Getruda. Hapa nipo hospitalini, naomba uje unichukue.
Nini tena? Mbona unipa wasiwasi Maria jamani? Yaani kwanza usinipe hata sababu na kuja sasa hivi. Uko hospitalini. Upo hospitali gani sasa hivi?
Basi Maria alimwelekeza Getruda hospitali aliyopo. Maria alikaa kitandani hapo huku akimsubiri Getruda afike. Na baada ya saa kadhaa Getruda aliweza kufika hospitalini hapo akiwa na kijana mmoja ambaye amemleta Getruda na gari hilo aina ya Noah. Getruda alielekea hadi wodi aliyolazwa Maria, na baada ya muda walitoka huku Maria akimshukuru sana dereva yule bajaji kwa msaada wake. Getruda na Maria waliingia kwenye hilo gari. Wala usijali Maria, utaenda kukaa kwa shangazi yangu, hivyo kuwa huru na pole sana. Japo sijajua tatizo ni nini, ila tuachane na hayo. Huyu hapa ni mtoto wa shangazi yangu anaitwa Dennis. Maria aliposikia jina la Dennis alishtuka. Akajua huyo ndiye Dennis mwanaume wake Agnes, japo kwa sasa walikuwa wameshaachana. Nashukuru kumfahamu. Ila Getruda, nilikuwa naomba kama ningepata maji ya kunywa. Usijali Maria. Dennis, washa gari, tukifika barabarani tumchukulie maji Maria, maji ya chupa. Naam. Basi Dennis aliwasha gari na kuondoka hospitalini hapo. Na baada ya kufika barabarani, Dennis alifika kwenye moja ya duka na kutoa hela yake, huku akimpatia muuza duka yule. Na baada ya kupewa maji yale ya chupa, Dennis alinyosha mkono huku akimpatia Maria, ambaye muda huo Maria alikuwa amekaa siti ya nyuma. Basi safari yao iliendelea ya kwenda nyumbani. Wakati huo Maria akiwa amepitiwa na usingizi kwenye gari. Baada ya mwendo wa saa kadhaa, walifika nyumbani hapo Tabata. Na nyumbani kwao Dennis, nyumba yao ilikuwa kubwa na yenye uwezo kidogo, na iliweza kuzungushwa fensi. Dennis aliweza kuingiza gari ndani, na Getruda ilibidi amwamshe Maria ya kwamba ameshafika nyumbani, maana Maria alikuwa amepitiwa na usingizi. Maria alishuka kwenye gari huku akiongozana na Getruda kuelekea ndani. Wakati huo Dennis naye akiwa yuko nyuma. Getruda alimpeleka Maria kwenye chumba kimoja hivi huku akimwambia kwamba kwa sasa atakuwa analala humo. Maria alimshukuru sana Getruda kwa msaada wake. Wakati huo Flora naye ndo alikuwa anatoka chumbani kwake na kukuta kuna mgeni ameshakuja. Na kwa kuwa Getruda alishamfahamisha Flora ya kwamba anaenda kumchukua Maria, Flora kumshangaa sana, kwani hata yeye anamjua Maria, na mara ya mwisho anakumbuka Maria aliweza kumsaidia asiweze kupigwa na Dickson. Jamani Maria, karibu sana nyumbani na jisikie kama hapa ndio kwenu kabisa. Kuwa huru unavyotaka, wala hamna shida kwa hilo. Getruda, nenda kamwandalie chakula Maria. Maria, nenda kujimwagia maji alafu upumzike. Yaani kuwa huru Maria, sawa? Nashukuru sana Flora kwa ushirikiano wako. Basi Maria aliingia chumbani mule, maana chumba alichopatiwa kilikuwa na choo ndani. Yaani kwa Flora alitokea tu kupendezwa sana na tabia Maria tangu siku ya kwanza alipokutana naye kule kwa kina Dickson. Na siku hiyo alimchangamkia sana, utadhani ana ukaribu naye. Kweli bwana, Maria kwa ukaribisho ule hapo kidogo aliweza kupata faraja siku hiyo, kwani kila mtu ndani ya nyumba hiyo alimjali sana na kumthamini. Basi Maria baada ya kukoga alipatiwa chakula, na kwa kuwa alikuwa na uchovu mwingi sana Maria aliomba apumzike tu kidogo chumbani.
Tukirudi upande wa Eric baada ya Alfred kumpa taarifa ile ya kwamba Maria hahitaji kabisa kurudi tena na alipokwenda hahitaji mtu yoyote ajue. Japo kwa Maria kwa sisi tunajua baada ya kuamua uamuzi wake wa kusafiri kurudi kwao ilitokea tatizo kidogo la yeye kupoteza fahamu, na kwa sasa Maria yuko nyumbani kwa kina Dennis kwa msaada wa rafiki yake Getruda. Eric akiwa amechanganyikiwa na hajui cha kufanya, mara simu yake ilianza kuita. Alipoangalia jina alikuta ni Janet. Baada ya kuona ni Janet alipuuzia simu ile, wakati huo akiwa yupo nyumbani. Kwa Janet yeye baada ya kumpigia simu sana Eric bila kupokelewa, Janet aliona atume message. Eric, mbona upokee simu yangu? Nilikuwa naomba sasa hivi tuonane tena kwenye ile hoteli tuliyokuwa jana. Nina mazungumzo na wewe. Eric baada ya kusoma meseji ile aliifuta kabisa na kuitupia simu kitandani. Aliingia zake bafuni na kuoga. Kwa Janet yeye akiwa ameshafika hotelini pale, huku akiwa amekaa pale kwenye kiti akimsubiri Eric afike. Alikaa hapo kwa zaidi ya lisaa zima bila Eric kufika. Aliona kuwa Eric ameshampuuza, hivyo aliona inuke na kuondoka. Lakini kabla hajaondoka, alipojaribu kuangalia mbele alishangaa kumwona Eric amekuja. Eric alifika pale alipokuwa Janet.
Eric, yaani wewe ndo kuniwekea mimi masaa yote au unaniweka hapa? Nilijua hutokuja.
Janet, akili yangu ipo sawa. Niambie ulichonitia.
He? Yamekuwa hayo Eric. Ila sawa, lakini naomba tukodi chumba kwanza then tutaongea huko huko.
Hapana Janet. Kwani hayo mazungumzo hayazungumziki hapa? Hakuna haja ya kukodi chumba. Wewe ongea hapa hapa na kusikiliza.
Mimi siwezi Eric kuongelea hapa kwenye wingi wa watu. Kama kweli unanipenda basi twende tukakodi chumba tuongelee mule mule ndani.
Eric alimwangalia Janet muda huo akiwa anajidekeza sana kwa Eric. Utadhani mapenzi yao ni ya muda mrefu. Huwezi kuamini, Eric alimshika mkono Janet huku akielekea sehemu ya kuandikisha kuwa wanahitaji chumba kimoja. Eric alilipia na hapo alipanda lifti kuelekea ghorofa za juu. Basi bana, baada ya kufika kwenye chumba hicho, Eric na Janet waliingia. Janet alimfika na kuanza kumkumbatia Eric.
Nashukuru sana Eric kuweza kunikubalia wito wangu. Yaani Eric, nimekumisi sana. Ujue
Janet, labda niwe mwazi kwako kwa sasa, ningeomba mimi na wewe mahusiano yetu yawe basi.
Acha masiara yako Eric. Unaweza kuniambia kuwa tuachane mimi na wewe? Eric, yaani ndio kwanza tumeanza mahusiano yetu mimi na wewe jana tu. Lakini leo unataka kuniambia tuachane? Hilo kwangu siwezi kulifanya Eric. Siwezi kabisa kwa sababu nakupenda Eric, nakupenda. Au kisa huyu mwanamke wako Maria amekukimbia ndio maana umeamua kuachana na mimi? Sitaki Eric. Mimi siwezi kabisa wewe. Siwezi kukuacha kwa sababu ni wa kwangu.
Wewe umejuaje kama Maria amenikimbia?
Dada yako Eliza si alikuja leo nyumbani akanieleza kwamba mwanamke wako ameshajua kila kitu. Mimi siwezi kukubali uondoke na kuniacha peke yangu. Mimi ndo tayari nishakupenda Eric. Haijalishi umekosana na mwanamke wako, lakini nakuahidi Eric, mimi nitakuwa karibu yako kuhakikisha naiondoa maumivu yako. Yule mwanamke hebu msahau, achana naye. Wewe kwa sasa endelea kuniwaza mimi Eric. Janet anakupenda. Achana na hayo mawazo ya kusalitiwa sijui na mpenzi wako.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Moyo wangu bado unaniambia nimemkosea sana Maria. Na yote ni kwa sababu yako Janet. Hivyo siwezi kuendelea kujibebesha mzigo wa dhambi tena. Maria ni mwanamke ambaye ninampenda sana. Japo nilitokea kuvutiwa na wewe, lakini upendo niliokuwa nao kwa Maria siwezi kuelezea. Hivyo Janet, naomba mimi na wewe tuachane. Maria kwa sasa ana mimba yangu. Nawezaje kuendelea kumsaliti? Kweli nafsi inanisuta Janet. Hapana, siwezi tena, siwezi.
Na mimi siwezi kukuruhusu wewe uende kwa yule mwanamke Eric. Hivi Eric, na mimi sio mwanamke kama Maria? Kama Maria aliweza kukupenda na kukujali, na mimi pia nakupenda Eric na kukujali. Na kama shida ni mtoto, basi mimi niko tayari kubeba mtoto ili usiniache tafadhali. Kinachoniuma ni kwamba ndo kwanza tumeanza penzi jana tu Eric. Leo unataka uniache? Hapana kwa kweli Eric. Unajua utaniachia donda la moyo na uanze kunikumbusha machungu yaliyopita Eric. Nakuomba usifanye hivyo.
Msikilizaji, kwa sauti aliyoiongea hapa huyu bidada Janet, hata ungekuwa wewe ndugu yangu usingechomoka. Yaani kwa maneno yale ya Janet aliyoyaongea huku akilia, Alifanya tu vile makusudi Janet ili kumteka akili Eric. Eric naye alibaki kumwangalia Janet ambaye muda huo alikuwa amegeukia upande wa pembeni huku akilia. Eric alimfuata Janet na kumkumbatia. Kweli hii ni hatari sana. Yaani baada ya kumkosea Maria, Eric ndio anazidi kabisa kumkosea Maria kwa kukubali tena kurudi kwa Janet. Maskini Maria, kweli ni haki yake kuachana na Eric kwa sababu Eric kwa sasa ameshazama kabisa kwenye dimbwi la Janet. Na huku Eric hajarogwa. Ehe, ndugu yangu, tusije tukasema na huku karogwa, hajarogwa Eric kabisa kabisa. Basi tukirudi kwa Eliza, naye baada ya kufika nyumbani kwao, nyumba ilikuwa haina mtu. Hata mama yake alikuwa hayupo siku hiyo. Eliza alimuuliza mlinzi wa geti Eric kama ametoka, na jibu alilopewa ni kwamba Eric ametoka. Eliza ilibidi achukue simu yake na kumpigia kaka yake kutaka kujua alipo. Wakati huo Eric yeye alikuwa akiburudika na mdada huyo Janet hotelini humo. Eliza alipiga sana simu ya Eric bila kupokelewa. Basi baada ya masaa kadhaa kupita, Eliza akiwa nyumbani simu yake iliita. Alikuwa ni Eric kaka yake anapiga. Eric, yani napiga simu yako hupokei, uko wapi wewe?
Usijali dada, kuna sehemu nimeenda kidogo, ila nitarudi baada ya muda kadhaa.
Eric, yani kama nakuona vile unavyoongea, utadhani ni mtu sieleweka chochote kile kinachoendelea. Eric, hivi unafahamu mpaka dakika hii Maria hajulikani alipo na simu yake imezimwa? Alafu unaniambia kuwa upo sehemu na muda sio mrefu unarudi.
Dada, mimi sitaki kusikia hizo habari za Maria. Kama aliweza kuondoka mwenyewe na simu ameizima mwenyewe, ulitaka twende tukatoe taarifa polisi atafutwe. Siwezi kuendelea kumnyenyekea yule mwanamke kwa sababu ametaka mwenyewe kuondoka. Hivyo acha aondoke. Asinitishe mimi. Nikae nimtafute, nikae nitafute hela, vitu kama hivyo hapana, siwezi kufanya mimi ujinga.
Eric, hivi ni wewe unaongea hivi au unaota? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hujali kabisa kuhusu Maria? Mimi Eliza
ninayehakikisha kaka yangu anapata amani, kumbe mwenyewe unaiharibu. Eric kakangu, huyo Janeti asikuchanganya akili hadi ukasahau kabisa ulikotoka na Maria.
Mmefanya mangapi na Maria? Alafu leo hii kirahisi tu unanitolea maneno yako ya shombo kuwa sina mpango na Maria. Eric, kweli nimekuona wa mwisho kabisa wewe. Wewe ni kaka yangu, lakini nasema hauna hata haya kidogo. Eric, njia hiyo uliyoichagua na kuambia utakuja kujuta baadaye. Leo hii unashindwa tena kuiona thamani ya Maria ambaye aliteseka na wewe, tena akiwa na mimba ya kichanga mpaka kufikia miezi 7. Yaani unamkosea Maria, unamkosea na bado unaendelea kumkosea. Eric, Eric nakwambia
utakuja kujuta, na wakati huo utakuwa umeshachelewa. Na labda tu niongezee kitu kwako, nisije nikasikia hata fyo unaniambia nikuombe msamaha kwa Maria. Yaani nisije nikasikia Eric. Kama umeamua kuchagua hiyo njia, basi itakufikisha tena kwenye majuto makubwa. Tena majuto siku zote ni mjukuu. Shauri zako nakwambia. Nakata simu.
Na wewe endelea kustareka na Janeti wako, na yeye asiyekuwa na adabu kabisa, mshenzi wa tabia huyo. Tena sijaribu kabisa kukanyaga nyumbani hapa. Uchafu wenu malizeni huko huko kwa washenzi wenzenu wa tabia nyie. Eliza alionekana kukata simu baada ya kuongea sana. Tukirudi upande wa Maria kule nyumbani kwao Dennis, ikiwa tayari imeshafika jioni mida ya saa 10 hivi, Maria naye ndio alikuwa anaamka kutoka usingizini. Aliangalia simu yake ambayo ilikuwa imezimwa. Aliona awashe kwanza, huku akitoka chumbani humo akiwa anatoka. Wakati huo Dennis kijana anayekaa humo akiwa amekaa sebuleni anaangalia TV. Zamida Dennis. Nzuri tu Maria, vipi, ulikuwa unahitaji kitu? Hapana, ila nahitaji kujua Getrude yuko wapi. Getrude yupo nje hapo, wewe toka tu utamkuta hapo kibarazani. Maria alitoka sebuleni hapo kuelekea nje, na kweli alimkuta Getrude amekaa pale kibarazani anachezea simu yake. Maria, kumbe umeamka? Haya, kaa basi hapa tupige story mbili tatu. Maria alikaa na yeye kibarazani hapo huku akipiga story za hapa na pale. Ila Maria, kwa nini kimekutokea? Yaani nini kimekutokea mpaka ulikuwa hospitali? Wewe acha tu Getrude. Nikikusimulia natamani hata kulia. Ila kwa kweli ni rafiki yangu wa karibu.
Haina haja ya kukuficha. Kiukweli Eric amenisaliti.
Amekusaliti? Kafanyaje tena? Naam, ndipo Maria alipomsimulia kila kitu rafiki yake huyo Getruda kuhusu usaliti wa Eric alomfanyia.
He, jamani jamani jamani, wanaume nyie. Wanaume wana roho mbaya. Hivi Eric anawezaje kukufanyia jambo kama hili?
Kweli wanaume bwana, wakiamua kubadilika kweli wanabadilika.
Eric naye japo simjui kivile, ila kwa alichokifanya ni zaidi ya unyama. Kwani amekutafuta tena au ndo ameshazama kwenye mapenzi na huyo Janet? Mbona haya makubwa? Ndio maana mimi wanaume jamani,
sitaki kabisa. Pole mwae shoga yangu, ila usijali ataisha tu na utayasahau machungu yote hayo unayoyapata kwa sasa. Na huyo Janet naye
Haya, ndio hivyo Getruda. Ila kitu kimoja nilikuwa nataka nikwambie kuwa hapa sihitaji kukaa sana kwa sababu nahitaji kurudi nyumbani kwetu Tanga.
Sawa. Kwa nini sasa urudi nyumbani Maria? Wewe tulia hapa nyumbani, ukiangalia na hali yako ilivyo na mawazo hayo usije ukasababisha ukapata tatizo tena.
Ni kweli Getruda, nitakaa hapa, ila mpango wa mimi kwenda nyumbani bado upo kwenye akili yangu. Nataka tu nikapumzike nyumbani.
Haina shida Maria, utaenda nyumbani, lakini kwanza kaa kwanza hapa nyumbani. Sawa, mi bado nahitaji tu ukae. Si unajua tena ni muda tumepotezana.
Usijali, ila Flora yuko wapi? Mbona sijamuona?
Flora atakuwa chumbani kwake, na yeye anatarajia kujifungua siku sio nyingi. Inawezekana ikawa kesho au kesho kutwa. Uchungu unamshika. Na ukiangalia shangazi na mjomba amesafiri kazi wote. Nyumba hii tupo watatu tu.
Sawa, ila Mungu amsaidie ajifungue salama jamani.
Wawili hao wakiwa wanaendelea na stori zao, ila kumbe muda wote ule Denise alikuwa amejibanza kwenye mlango wa kutokea nje, na kumbe yale maongezi yote ya Maria alikuwa akiyasimulia kwa Getruda kuhusu tabia ya Eric alomfanyia, yote yale Denise alikuwa anayasikiliza. Denise alirudi pale kwenye kochi huku akiwaza yale maongezi ya Maria na jinsi alivyokuwa akisimulia. Dennis alijikuta anamsikitikia sana Maria. Dennis alikuwa akimfahamu sana Eric sana. Masaa yalizidi kwenda. Hatimaye muda wa kulala ulifika. Getruda na Maria wakiwa wameshapata chakula cha usiku, Maria na Getruda walimwaga Dennis ambaye alikuwa amekaa pale sebuleni anaangalia TV. Getruda ambaye muda huo akiwa ameshaingia chumbani mwake, Maria naye akiwa anaenda kufungua mlango aweze kuingia chumbani, ghafla alisikia Dennis anamuita. Samahani Maria, nilikuwa nahitaji kuongea nawe mara moja. Maria hakusita, alirudi tena pale sebuleni na kukaa kumsikiliza Dennis anachotaka kuongea. Maria, kwanza samahani sana kama nitakuwa naingilia mambo yako. Leo jioni nilikuwa nikisikiliza yale maongezi yako wewe na Getruda mlivyokuwa mkiongea, na nimesikia kila kitu alichokufanyia Eric. Sasa kwa nini Eric amekufanyia hivyo? Unajua siamini kabisa jinsi ninavyomwona Eric alivyo vile na tabia zake, anawezaje kubadilika ghafla hivyo?
Dennis, sijui hata nianzie wapi, ila kwa uliyoyasikia ni kweli. Eric aliamua kufanya vile mwenyewe kwa akili yake timamu. Aliamua kubadilika mwenyewe, ameamua mwenyewe kunisaliti, japo nimeumia sana, ila nitayasahau haya siku moja. Sina nilichomfanyia kwake kibaya, labda alipize kisasi kwa moyo wangu. Hapana, ila ndo ameshaamua.
Sisi wanaume kweli, ila pole sana kwa ile kukuta.
Mimi nishapoa, ila sijui ushamaliza kuongea, maana nahitaji kwenda kulala.
Nenda tu ukapumzike, ni hayo tu nilikuwa nataka kukwambia. Basi Maria aliinuka na kuelekea chumbani kwake. Dennis naye pale sebleni aliona ainuke kuelekea chumbani kwake. Hatimaye siku zilizidi kusonga. Upande wa Flora naye siku ya kujifungua ilikuwa imefika. Flora aliweza kujifungua mtoto wa kiume na mtoto wa baba yake alikuwa ni Dickson. Japo kwa Dickson yeye hakuwa tayari kukubali ile mimba. Basi Baada ya siku mbili Flora aliweza kuruhusiwa kurudi nyumbani akiwa na mtoto wake. Dennis ambaye ni mdogo wake pamoja na Getruda walienda kumchukua na gari na safari ya kurudi nyumbani Tabata ilianza. Kwa Maria yeye alibaki nyumbani kutokana na hali yake. Baada ya mwendo mrefu walifika nyumbani. Maria alimpa hongera sana Flora kwa kupata mtoto. Basi furaha za hapa na pale ziliendelea. Flora akiwa yupo nyumbani na mtoto wake, na kule jikoni Getruda akiwa anaandaa chakula, huku Maria na Dennis wakiwa wamekaa pale sebuleni. Kule nje ghafla ilisikika honi ya gari ikiingia. Dennis ilibidi atoke kuangalia nani aliyekuja. Huwezi kuamini, alikuwa ni Agnes na kaka yake Dickson wamekuja. Agnes, mmekuja kufanya nini hapa? Unaniuliza nimekuja kufanya nini hapa? Usinifanye nikacheka. Hivi akili yako inakwambia nimekuja kwa ajili yako? Acha kujidanganya Dennis. Nimekuja kumwona mzazi ambaye ni Flora. Sina muda wa kuonana na wewe, hebu nipishe mie. Agnes bila kujua kama Maria yupo humo ndani, tena amekaa pale sebleni. Ila naingia tu anashangaa kumwona Maria amekaa pale sebleni. Maria, ni wewe kweli au unaota? He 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 he. Hapo unafanya nini? Nakuuliza. Nakuuliza kwenye nyumba hii unafanya nini? Haya makubwa. Haya makubwa ya Musa. Dennis. Dennis, nakuomba uje haraka sana. Uniambie huyu mjusi anafanya nini hapa wakati hana nafasi yote katika hii nyumba. Dennis na Dickson ilibidi waingie ndani baada ya kusikia ile sauti ya Agnes kama anafoka. Agnes, mbona unapiga kelele namna hiyo? Shida nini? Unaniuliza shida nini? Yaani kabisa unaniuliza shida nini? Huyu mpumbavu mmoja hapa anafanya nini? Nauliza anafanya nini kwenye nyumba? Agnes, chunga kauli zako. Unawezaje kumuita mwenzio mpumbavu? Heshimu, jiheshimu. Wewe ni mwanamke. Kama umekuja kumwona Flora, nenda chumbani yupo kamwone. Nasemaje Denisi? Hivi tangu lini umekuwa ukimjali huyu mwanamke? Nakuuliza. Sasa nasemaje? Huyu mwanamke aondoke sasa hivi kwenye nyumba. Umenielewa vizuri Dennis? Toa hii takataka. Na mimi nisikilize. Maria haendi kokote. Wewe ndo utoke kama hutaki kumwona. Usitake kunipanda kichwani Agnes. Wewe umekuja kumwona mzazi au umekuja kuchunguza ni nani yupo hapa? Kama umekuja kumwona mzazi, basi kamuone na uondoke, kwa sababu hata mimi pia sitaki kukuona hapo kikanyaga. Sijui nani alikwambia uje. Nimeshakwambia Maria haondoki hapa. Na hapa wewe sio kwako. Sijui umenielewa vizuri? Dennis, unaweza kunijibu mimi hivyo? Hivi umesahau mimi ni nani kwako? Kwani wewe ni nani kwangu? Wewe sio chochote kwangu. Au umesahau uliniambia nini? Mimi na wewe hatuna chochote kile. Zaidi ya mimi kujulikana kama baba wa huyo mtoto tu basi. Lakini kwa wewe sina nilichokibakiza. Usinifanye mimi mpumbavu wewe mwanamke. Tena sasa hivi nitakutoa kwenye hii nyumba. Hata huyo mzazi mwenyewe usimuone. Jiheshimu Agnes, fuata kilichokuleta. Ukimaliza njia nyeupe. Mpumbavu wewe. Yaani unataka kunyenjesha kama gurudumu tena wewe. Dennis. Yaani unafanya hayo yote kwa sababu ya huu upuuzi wa Maria, si ndio? Maria, si unajua jinsi alivyokuwa mwanga binti? Tayari ameshaiteka akili yako Dennis. Huyu binti ni mchawi. Tena ni mchawi aliyoshindikana. Sasa nisikilize kwa makini. Hapa unaondoka Maria, na mimi ndiye nitakayekutoa. Ngoja sasa uone mshenzi wewe. Agnes alimsogelea Maria ambaye muda huo alikuwa amekaa kwenye kochi, akiwa anataka kumshika mikono ili aweze kumuinua kwa ajili ya kumtoa. Dennis naye alisogea pale na kuwahi mkono wa Maria. Hivi hujasikia nilivyokuambia mwanamke? Sasa basi Agnes, jaribu kuondoa huu mkono wangu kwenye mkono wa Maria, na kuhakikishia ukifanikiwa kuutoa mkono wangu kwenye mkono wa Maria, nitakuruhusu mtoe kwenye nyumba. Haya, toa mkono wangu. Dennis, hivi kweli wewe unataka kushindana na mimi? Dennis, hivi tangu lini umeanza kumjali Maria? Kwanza najiuliza, Maria hapa anafanya nini wakati alitakiwa awe na Eric? Maria, kweli wewe ni mpumbavu sana. Yaani unamsaliti Eric na kuja kwa Dennis ambaye ni baba wa mtoto wangu. Siwezi kuruhusu umchukue na Dennis, huyu ni baba wa mtoto wangu.
Mwanga mkubwa wewe. Agnes, inatosha. Ujue maneno yako siwezi tena kuivumilia. Kwanza usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Mimi nimekuja hapa ndio, nakaa hapa, ila sio kwa sababu labda sijui namtaka Dennis. Tambua unanikosea sana Agnes. Mimi nimekuja hapa kwa matatizo yangu tu, tena kwa msaada wa Getruda, na Getruda ndiye aliyeniweka hapa. Sina nia hata ya kuona huyo Dennis, umenielewa? Mimi na Dennis hatuna uhusiano wowote ule. Hebu angalia hii mimba yangu vizuri. Hii ni mimba ya Eric. Na labda niwe muwazi kwako ili usiendelee kunishtumu labda nimemsaliti Eric. Eric ndo amenisaliti mimi. Umenielewa vizuri? Eric kwa sasa anaye mwanamke mwingine na anaitwa Janet. Eric ameshakubali kuachana na mimi, na mimi nimeamua kuachana naye na kubaki kuilea mimba yangu. Umeutaka ukweli na huo ndo ukweli. Hivyo basi sitaki tena unifikirie vibaya labda nimemsaliti Eric na eti nimekuwa na Dennis. Bado sijaweza, yani sijawaza kabisa swala la kumchukua baba wa mtoto wako. Naomba kama umekuja hapa kwa lengo la kutaka kumuona mzazi, nenda ukamuone, ila usinipigie makelele, maana nimechoshwa na kelele zako Agnes. Umekuwa mtu wa kunisumbua muda wote na unipi amani yoyote ile. He, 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 he. Mbona haya makubwa? Kwa story ulionisimulia, umeachana na Eric na Eric ana mwanamke mwingine. Mbona hii furaha kwangu? Kwa sababu wewe ndio uliokuwa ukitamba sana kwamba Eric anakupenda. Sijui hawezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Haya, yako wapi sasa? Baada ya kusalitiwa, mbwembwe zote zimeisha hewani. Ndio ujue wanaume hawaaminiki Maria. Yaani uliona pale ndio umefika mwenyewe. Ona sasa, bwana umekosa na mimba akakuachia. Hiyo mimba utaileaje peke yako? Muone mwanamke hovyo sana wewe. Agnes, hebu acha maneno kwa machafu. Ni maneno gani hayo unamwambia mwenzio? Agnes, naomba ondoka kwenye hii nyumba. Umenielewa vizuri? Nakuomba ondoka. Kwani wewe Dennis inakuuma nini mimi nikimsema Maria? Uona umia nini? Dennis, wewe ndio baba wa mtoto wangu na utabaki kuwa baba wa mtoto wangu. Na labda tu nikuongezee jambo lingine kwako. Yaani Maria, nikija kusikia una mahusiano na Dennis, nasema sitakuacha. Dennis ni wa kwangu mimi na sio wewe. Wewe mwanamke, acha kujidanganya. Wewe huwezi kuwa mwanamke wangu. Wewe ndiye yule uliyekuwa ukinitolea maneno yako kwa unipende. Nilishajivua kabisa kukupenda wewe Agnes. Na labda nikupe habari tu kwamba mimi siwezi kuwa kwako abadan, ila tu nitajulikana kwa ajili ya mtoto wangu basi. Sikupende hata kidogo Agnes, please. Nakuomba ondoka hapa. Sizitaki kelele zako, zishanichosha. Mimi naondoka Dennis, lakini nasema kuwa huwezi kuwa na Maria hata mara moja. Labda mimba hii ipotee kwa miujiza. Nikiwa mimi ndio nimebeba mimba yako Dennis, lazima tu uwe wa kwangu. Wewe ndio baba mtoto wangu. Dickson, tuondoke hapa. Agnes, wewe nenda. Maana tangu tupo nyumbani nilikwambia uchunge sana maneno yako. Sitaki kelele. Ukitaka kunisikia, mimi bado nipo. Naenda chumbani kwa Flora kumuona mtoto wangu. Wewe ondoka, mimi siondoki. Sawa, mimi naenda. Ila Maria, jua nitarudi hapo. Nitarudi, nipo na wewe. Basi Agnes aliondoka nyumbani hapo na kutoka kabisa nje ya geti. Alichukua bajaji na kuondoka. Mule ndani Dickson alielekea chumbani kwa Flora, huku Getruda naye akiwa ameenda jikoni. Maria alibaki pale sebleni huku akijinamia, machozi akimtoka maskini ya Mungu, baada ya yale maneno aliyoambiwa na Agnes kwamba ameshasalitiwa na kuachwa na mimba. Dennis ambaye muda huo alikuwa yuko pale sebleni, ilibidi ambembeleze Maria. Maria, tafadhali usilie. Kweli maneno aliyokuambia Agnes lazima yakuume, ila mpuuze na wala usijali, kuwa na amani kabisa. Dennis, nitawezaje kuwa na amani ikiwa kila ninapoenda basi adui zangu wapo karibu yangu? Maneno aliyoniambia Agnes yameniumiza sana Dennis. Na wala hakukosea kusema vile kuwa nilikuwa nikidhani mimi ndio mwanamke pekee kwa Eric. Na leo Eric amenisaliti na kuniacha na mimba yake. Kila ninapojitahidi kusahau maumivu yangu, watu wanakuja na kunitonesha tena kidonda nilichokuwa nacho. Kiukweli siwezi tena kukaa hapa. Agnes atakuwa anakuja kila siku hapa na kunisumbua. Ni bora tu niende nyumbani Tanga. Siwezi tena kukaa hapa, siwezi Dennis, siwezi. Sina amani kabisa. Sina amani. Agnes mimi namjua Dennis. Hatochoka kunifuatilia hata kidogo, na mimi sitaki tena Agnes anisumbue. Bora hata kesho niondoke. Naombeni mniulizie mimi naombeni tu niondoke. Nataka kuondoka kurudi nyumbani.
Ni sawa Maria, ila kwanza subiri. Mimi nitalifanya kazi na Agnes hatakusumbua tena. Sawa, ila kichwa kinaniuma. Naomba nielekee chumbani nikalale. Maria aliinuka na kuelekea chumbani mwake, wakati huo Dennis akielekea chumbani mwake na kutoka na funguo ya gari akiashiria kuna sehemu anahitaji kwenda. Dennis aliingia ndani ya gari na kuondoka. Je, Dennis anakwenda wapi? Hatujui. Msikilizaji, usikose katika mwendelezo wa simulizi hii. Huenda Dennis amemfuata Agnes, na kama kamfuata Agnes, anakwenda kufanya nini kwa Agnes? Ebana, hii simulizi inapatikana kwenye kupitia application ya SMix App, na huko utaipata kwa haraka zaidi. Pakua sasa application hiyo, ingia Google Play Store, andika SMix App ili uweze kupata simulizi hii kwa haraka zaidi. Maisha nisiyotarajia, tukutane katika sehemu inayofuata.